Wananchi leo mnaenda kuanzia pale mlipoishia ama hii mechi mmeitazama kwa namna gani?
Awali ya yote kwanza napenda kuwashukuru NBC kwa hii hafla waliotufanyia sisi wateja wao, kujumuika pamoja kabla kwenda kuiangalia hii dabi. Na kama inavyojulikana dabi ni ngumu, lakini sasa kitu ambacho nawahakikishia watu wote, leo anakandwa mtu, aenda kukandwa mithili ambayo haijawahi kukandwa, ni kwa kifupi. Kwa hiyo sio kuendeleza tu. Huyu ni yani Simba siku zote ni mtu wetu. Yaani ni mke wetu. Mke siku zote umwambie muda gani wa kurudi nyumbani. Ushaelewa bwana. Kwa hiyo huyu mtu sisi tunamfanya tunavyotaka sisi kama kawaida. Kama zilikuwa tano lakini leo simpi nyingi sana. Talaka mwisho tatu au sio? Mimi nampa zote tatu leo.
Lakini kakuwekea kambi Zanzibar.
Hey, sasa unadhani nini? Watu waliendaga Uturuki kuweka kambi, wakaja hapa umekuja na wachezaji ambao hawaeleweki. Mtu anaitwa Jobe. Eti Freddy. Wewe majina kabisa Biblia hayo. Unataka kuja kucheza mpira na majina ya Biblia? Sisi tupo hapa kikazi. Au sio bwana? Kwa hiyo pointi tatu tunazichukua, tunamaliza ligi leo, tunaanza kushangilia ubingwa leo leo.
Bwana, mashabiki wa Simba wanasema mlimuonea Robertinho zile goli 5. Sasa hivi mnakutana na kocha wa soka.
Sasa yani kitu kimoja, Benchika yeye mwenyewe anavua kofia. Sasa leo hadi suruali atavua. Ndio tatizo lake. Leo hadi suruali atavua. Umeona bwana, kwa sababu vitu vitavyotokea pale, wamekaa zenji, wameenda kuomba kwa waganga wao huko, mvua inyeshe wiki nzima, hamna kitu leo, hamna mvua, hamna nini, hamna manyunyu. Leo kupe tunamchana wazi wazi, na kama sio kumbaka, astaghfirullah, sijui niseme nini aise. Haya.
Bwana, unawaambia nini sasa mashabiki wa Yanga kuelekea kwenye mchezo?
Mashabiki wa Yanga waje kwa wingi, tusapoti sisi timu yetu. Tunaishukuru pia NBC kwa vitu kama hivi, kuisapoti ligi yetu, au sio bwana? Kwa hiyo mashabiki wapenzi na wanachama wa Yanga, daima mbele nyuma mwiko.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru.
Bwana,
Yaani nisikilize hiyo script usidielekeze wewe, angalia.
Kariakoo leo. Kwanza mna mechi ya kisasi, kitalipwa?
Kwanza tunawashukuru NBC. Kwanza tunawashukuru NBC kwa kuweza kuzidi kuboresha michezo na kuzidi kuboresha soka letu la Tanzania. Soka nani, swala la kulipa kisasi, kisasi lazima kitalipwa kutokana na tumejipanga vizuri, wachezaji wamejiandaa, na kisasi lazima kilipwe. Tano lazima zitalipwa tu kwa hali na mali.
Goli 5 zinalipwa.
Zinalipwa kwa hali na mali.
Okay. Bwana, mashabiki wengi sana wamekuwa waoga leo kuvaa t-shirt hizi za Simba. Wewe kitu gani ambacho kinakupa ujasiri?
Kuna shabiki na mwanachama.
Okay.
Lazima uelewe. Timu
Okay.
Mimi kama shabiki kwanza naipenda timu yangu. Kutokana nimeipenda timu yangu na haina budi kuvaa jezi za Simba. Kokote niliko mimi ni mwana Simba na nitaendelea kuzidi kuwa mwana Simba zaidi.
Unawaambia nini sasa wana Simba wenzako ambao wameshaikatia tamaa Simba yao?
Timu ni yetu. Haipaswi kukata tamaa. Kama umeamua kuwa mwana Simba lazima uzidi kupambania Simba yako mpaka pale unapofikia. Lakini kwa mtu ambaye anakata tamaa kwa kutokana Simba iwe na matokeo mazuri, haileti maana nzuri. Lakini kama mwanachama au mshabiki wa Simba lazima uendelee kupambania timu yako, sababu hakuna timu ambayo ilianza vizuri na ikamaliza vizuri. Kuna timu nyingine zimeanza vizuri na mwisho wa msimu zinamaliza vibaya. Kwa hiyo ni lazima upambanie timu yako na mambo yaendelee.
Kuna kila la heri.
Asante sana.